Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 imevuruga harakati za kukabiliana na ugaidi. Umoja wa Mataifa una fursa nyingi muhimu, vijana tuwe tayari na tuwe na moyo wa kujitolea, anasema Hilda Phoya kutoka Tanzania. Na leo kwenye neno la wiki tunaangazia maana ya methali hakuna mchele ukosao ndume na hakuna masika yasiyo na mbu. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Ijumaa ya Agosti 21 mwaka wa 2020. Leo ni siku ya kimataifa ya kukumbuka waathiriwa na manusura wa vitendo vya kigaidi, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake amesema janga la COVID-19 linakwamisha harakati za kusaidia manusura wa ugaidi. Amesema huduma muhimu kama vile za kusaka haki kisheria na usaidizi wa kisaikolojia zimevurugwa. Hali kadhalika misaada iliyokuwa inatoka serikalini kwa ajili yao imeelekezwa katika kupambana na janga la corona. Kubwa zaidi ni kuahirishwa kwa matukio ya kukutana na kujadili tatizo la ugaidi, matukio ambayo huwa ni fursa kwa manusura kupata faraja, na kwamba mkutano wa kwanza kabisa wa Umoja wa Mataifa wa manusura wa ugaidi umeahirishwa hadi mwakani. Bwana Guterres amesema kuwakumbuka manusura na kuwapatia msaada ni muhimu katika kuwawezesha kuondokana na msongo wa mawazo wa yale waliopitia. Katika kufahamu janga la COVID-19 limeathiri vipi harakati za kusaidia manusura wa ugaidi, tumemuuliza James Ndeda, mkurugenzi wa shirika la kiraia nchini Kenya la kusaidia manusura wa ugaidi VITOC.
Tangu kutangazwa kwa janga la COVID-19, mikakati nyingi ilisitishwa kwa sababu sheria ya nchi ikawa ya kwamba hamna kukongamana zaidi ya watu 15. Kumekuwa na kipindi ambacho watu walizuiliwa kwenda sehemu mbalimbali ama kuingia katika sehemu mbalimbali. Kwa mfano, katika jiji la Nairobi, watu walikuwa wamezuiliwa kutoka ama kuingia katika jiji hilo kwa sababu ya COVID-19. Hii ni kwamba Nairobi kulikuwa na visa vingi vya corona. Kwa hiyo mikakati ya VITOC ilikwama kwa muda huo.
Lakini kando ya changamoto ya sasa, tumemuuliza Bwana Ndeda ambaye yeye mwenyewe ni manusura wa shambulio la kigaidi nchini Kenya mwaka 1998 iwapo anaona kuna fursa yoyote ya kusongesha harakati za VITOC.
VITOC iko na fursa nyingi ya kuendeleza mikakati yake kwa sababu ni shirika ambalo kwanza limesajiliwa na kukubalika na serikali ya Kenya. Ni shirika ambalo kando na ujuzi wa hapa nchini ya kuendeleza mikakati yake, wanafanya kazi pia na mashirika ya kimataifa.
Hata hivyo, Bwana Ndeda amesihi wadau wa kitaifa na kimataifa wasaidie katika kulipa fidia manusura sambamba na harakati zao za kuelimisha umma kuhusu madhara ya ugaidi. Kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amewatembelea wakimbizi ambao ni waathirika wa mlipuko wa tarehe 4 mwezi Agosti mwaka huu kwenye mji mkuu wa Lebanon, Beirut, kuwapa pole na kuhakikishia kwamba Umoja wa Mataifa utaendelea kushikamana nao kwa hali na mali. Jason Nyakundi na taarifa zaidi.
سطحنا العظيم.
صح، هذاك بيتنا القديم. نحن ليك شفت كيف؟
Mjini Beiruti, mkimbizi kutoka Syria Makul Al-Ahmad na mwanaye Sama wakichungulia katika moja ya dirisha la nyumba yao lililosambaratishwa kabisa na mlipuko wa Agosti 4, ambapo Sama alijeruhiwa vibaya jicho lake la kushoto na hadi sasa halioni. Makul anasema
أكثر شيء بالنسبة لنا هو المرعب
Kitu kilichoniogopesha sana ilikuwa ni kushuhudia akivuja damu nyingi kwenye jicho baada ya mlipuko, na ilikuwa bayana kwangu kwamba jicho lake limeathirika vibaya.
الدم عم يطلع من وعينه مضروبة، يعني بوضوح كان عينه مبينة أنها انضربت عينها، عينها مبينة أنها انضربت عينها كليا.
nyumba yao iko mita kama 700 hivi kutoka eneo uliotokea mlipuko, na kamishna mkuu Filippo Grandi ambaye anakamilisha leo ziara yake nchini Lebanon amekwenda kuwatembelea waathirika ambao wakiwemo wahamiaji na wakimbizi na kusikiliza kilio chao.
Miongoni mwa nyumba alizobisha hodi ni kwa mkimbizi Makul Al-Ahmad ambaye amesema.
ما عرفنا حالنا نحن بانه بهذا الانفجار نحن بعدنا عايشين أو نحن عم نحلم، انه هذا الشيء هو حلم، كابوس نحن عم نحلمه ونحن نايمين، كابوس نحن عم نحلمه ونحن نايمين.
Mlipuko ulipotokea hatukujua endapo bado tuko hai au tunaota. Tulidhani hili linaweza kuwa ni jinamizi tu tunalopitia.
Grandi amempa pole na kutaka kujua endapo Sama amepatiwa matibabu tayari.
Salam alaikum. Salam alaikum. You have a beautiful family. Has the girl already undergone some treatment?
Kisha akapita mitaani kushuhudia hali halisi ya uharibifu katika eneo hilo. Kwa mtoto Sama, kwa sasa maisha yake yamebadilika, lakini ndoto zake bado ziko pale pale.
نم يصير بشر، نم يصير مثل هذا الانفجار راح يصير دكتورة.
Napenda shule, ningependa kuwa daktari. Ili kesho kukiwa na mlipuko mwingine kama huu, nitakuwa tayari daktari.
إيه مشان الشيء
Na hivyo majeruhi wakija, nitawabeba kwenye gari la wagonjwa na kuwaendesha.
شيشة سريعة أشيلها مع الإسعاف وأنا أسوق السيارة.
Grandi hii ni ziara yake ya kwanza tangu kufungwa kwa kila kitu kutokana na janga la corona au COVID-19. Amewahakikishia wakimbizi, wahamiaji na waathirika wengine wa mlipuko wa Lebanon kwamba operesheni za kuwasaidia ndio kipaumbele cha UNHCR, shirika ambalo sasa linatumia dola milioni 35 kuzipa msaada kaya zilizoathirika zaidi na mlipuko huo.
Ni taarifa hiyo kutoka Lebanon. Punde katika kujifunza Kiswahili kupitia neno la wiki, tunaenda Uganda kwa mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, kufafanua maana ya methali hakuna mchele ukosao ndume na hakuna masika yasiyo na mbu. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Naam, unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube inayofahamika kwa jina la HabarizaUN na vile vile kupitia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, makala, video, maelezo, vile vile kipindi chetu cha redio na cha televisheni. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Umoja wa Mataifa una fursa nyingi ambazo ikiwa vijana tutakuwa na moyo wa kujitolea na bidii ya kazi tunaweza kunufaika nazo. Hayo ni maoni ya Hilda Foya, mwanafunzi ambaye hivi karibuni amehitimisha mafunzo ya vitendo katika kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa UNIC jijini DaresSalaam, Tanzania. Katika mahojiano haya yaliyofanywa na Ahimidiwe Olotu wa kituo hicho, Hilda anaanza kwa kueleza kilichomvutia kuchagua kwenda katika kituo hicho ili kukamilisha masomo yake ya elimu ya juu.
Kitu ambacho kilinivutia hasa kuja hapa au kutuma maombi yangu hapa ni nafasi ambayo Umoja wa Mataifa inayo, sio tu nchini lakini duniani kwa ujumla. Niliona ni sehemu sahihi kwangu kujifunza hasa kwa vitendo kile ambacho nimesoma darasani. Nimejifunza mengi. Kwa kwanza nimejifunza kushoot video, nilikuwa sifahamu, lakini pia nimejifunza kazi mbalimbali. Kama kituo chetu cha habari kina maktaba, kwa hiyo kazi za maktaba pia nimejifunza, kazi zingine za ofisi zinazohusiana na masuala ya taarifa, lakini pia habari nimejifunza. Na nimejifunza kwa ndani zaidi masuala ya SDGs ama malengo ya maendeleo endelevu, na pia nimepata nafasi ya kuweza kutembelea shule mbalimbali nikiwa katika kituo hichi cha habari cha Umoja wa Mataifa, kuweza kuzungumza na wanafunzi juu ya mambo mengi, na hayo pia yamenijenga mimi kwa namna moja ama nyingine katika mafunzo haya ama katika kipindi hichi ambacho nilikuwa nikifanya mafunzo yangu hapa.
Unatoa wito gani kwa Umoja wa Mataifa hususan katika kuendelea kuwapa nafasi vijana hususan wasichana katika nafasi mbalimbali katika Umoja wa Mataifa?
Ni jambo jema na ni jambo zuri kwa Umoja wa Mataifa kuendelea kutoa nafasi hizi kwa wasichana hasa ili waweze kuwasaidia ama kutusaidia, nikiwa mimi mmojawapo, kuweza kuingia na kufanya kazi.
Tupate maoni yako kwa vijana wanaotamani siku moja basi waweze kujiunga na Umoja wa Mataifa?
Ni kwamba tuwe na moyo wa kujitolea, tuwe na utayari na nidhamu ya kujitolea na kufanya kazi kwa bidii. Tuwe tayari kwa sababu kama Umoja wa Mataifa ina nafasi nyingi ambazo inatoa, sio tu katika kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa, lakini hata katika agency nyingine za Umoja wa Mataifa kuna nafasi nyingi sana za kujitolea vijana. Kwa hivyo tuwe na utayari na nidhamu ya kujitolea. Kwa hivyo nashukuru kituo cha habari cha Umoja wa Mataifa DaresSalaam, nashukuru Umoja wa Mataifa Tanzania, nashukuru Umoja wa Mataifa wote kwa ujumla na wote ambao tumefanya kazi pamoja. Wamekuwa msaada mzuri kwangu na wamenisaidia kwa kweli, na popote ambapo nitaenda nitakumbuka mafunzo, nitaendelea kutia juhudi, nitawakilisha vyema Umoja wa Mataifa kwa nafasi yangu mimi ya kuwa hapa.
Shukran sana Hilda kwa maoni hayo. Na sasa ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu Afrika Mashariki Aida Mutenyo anatufafanulia maana ya methali hakuna mchele ukosao ndume na hakuna masika yasiyo na mbu.
Hakuna mchele ukosao ndume. Ndume ambapo ni za mchele ni punje ambazo zingali zina maganda. Alafu maana yake ni mchele kabisa haukosi kuwa na ndume ijapo kidogo. Tunapata nini hapo? Hapana mahali katika taifa pasipo na kiongozi mkubwa. Alafu hapana masika yasiyo na mbu. Methali hii inamfahamisha mtu kuwa wakati wa haja au dhiki, kinachomfaa ni kile alichonacho mkononi, yaani karibu naye. Pia methali hii inamhimiza mtu aweke akiba.
Shukrani sana Aida Mutenyo kwa kutuelimisha. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali. Na pia usisahau kusubscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu, inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi na wote walioshiriki juma lote hili zima, mimi ni Arnold Kanda ninakutakia weekend murwa isiyo na bugdha. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.